Wakati wote Bwana ni mwema, na wakati wote. God is good and all the time. Wangapi wanaomshukuru Mungu kwa jioni ya leo? Haleluya. Tunamshukuru Mungu katika mwendelezo wa makambi yetu. Kwa namna ya pekee tunabarikiwa na mafundisho mengi ambayo yanaletwa na wakufunzi na wageni wetu wa makambi. Bwana awabariki sana. Lakini tumebarikiwa na nyimbo. Haleluya. Tumebarikiwa na nyimbo. Kwaya ya kanisa, Bwana awabariki sana. Wameleta wimbo unaomtukuza Bwana. Enzi na mamlaka ni zake Baba yetu wa mbinguni. Yaani ukilijua hilo ya kwamba yupo anayetawala, mfalme wa amani, utakuwa na amani hata wewe. Haleluya. Bwana awabariki sana. Mmeleta wimbo wa ibada, lakini vikundi mbalimbali mmeleta nyimbo zinazotubariki. Bwana awabariki. Awaandae vyema mkaimbe mbinguni. Jamani, awaandae mkaimbe mbinguni. Tunamshukuru Mungu. Tangu asubuhi tunajifunza ukuu wake. Tumemwangalia rafiki yetu Yefta, kijana aliyetengwa. Pamoja na kutengwa, Bwana hajamtenga. Haleluya. Yaani pamoja na kuachwa, Yefta akaachwa, Yefta akatengwa, Yefta akafukuzwa. Alikoenda Bwana aliambatana pamoja na Yefta. Na tutaendelea na habari ya familia ya Abraham tena kwa jioni ya leo. Baba yetu wa imani Abraham, ambaye kwa namna ya pekee sana maandiko yanamtaja kwa baba wa imani. Familia hii tutarudi kwa rafiki moja Lutu. Na somo la jioni ya leo linasema hukumu inakuja kwa waovu. Hukumu inakuja kwa kina nani jamaa? Yaani wapo wanafunzi wanafikiri hawatahukumiwa. Bwana akusaidie jioni hii ya leo ya kwamba hukumu ya Bwana inakusubiri. Bwana akusaidie jioni hii ya leo kutambua ya kwamba kile unachokitenda ukiwa shuleni kitaletwa hukumuni. Bwana akusaidie kutambua hili jioni hii ya leo ya kwamba wewe sio, si wengine tunasema sisi ni watoto hatutahukumiwa. Sisi ni watoto vidogo hatutahukumiwa, acha niibe. Yaani kuna watu wanasema mimi ni kadogo mno, acha niibe. Hukumu inayokuja haina ubaguzi. Yaani hukumu inakuja kwa watu wote walio na ufahamu, wanaoelewa chochote. Jamani, hukumu inakuja. Haleluya. Kwa wale mnaotenda mema, kwa wale tunaotenda mema, tutamshangilia Bwana. Na jioni ya leo utatambua ya kwamba wapo vijana walihukumiwa. Yaani jioni ya leo tunaenda kuchunguza, maandiko yatatuambia walihukumiwa na Bwana. Walihukumiwa uovu ulipozidi. Twende kitabu cha Mwanzo 19. Mwanzo 19. Hebu sikia maneno haya, tuombe. Tuombe. Baba mwema, tunatamani utubariki. Tunatamani kuisikia sauti yako inayozungumza jioni ya leo. Hukumu inayokuja kwa waovu tuiepuke na tuikimbie kwa neema yako. Tubariki kwa jina la Yesu, amina. Hebu sikia maneno haya, sikia tu maneno haya. Sikia hata kama unasinzia, sikia tu alafu unasinzia. Sikiliza tu alafu unaendelea kulala. Yaani mimi hata siku, yani sikiliza alafu unasinzia. Basi wale malaika wangapi jamani? Wawili. Wakaja Sodoma jioni. Ipo jioni moja utafikiria ni jioni ya kawaida katika maisha yako. Ipo jioni moja haijulikani ni lini, utakuwa mwanafunzi sijui, utakuwa chuo kikuu sijui, lakini tutahukumiwa. Tutahukumiwa jioni. Yaani unaweza ukaona jioni kama kawaida. Yaani jioni hii naiba tena kama kawaida. Unaiba unafanikiwa. Jioni hii natoroka kama kawaida. Jioni hii nalala nje kama kawaida. Unaona kama kawaida. Ngoja nikwambie, jioni zote sio sawa. Jioni na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona. Utajua ya kwamba Lutu tulimwacha kule katika fungu lile la 13, Mwanzo 13. Ukisoma hapo fungu la, ukisoma 12, 13, akajichagulia. Na alipojichagulia eneo akajipenyeza hema yake, akaingia katika bonde la uovu. Jioni ya leo jifunze, ukiona uko karibu na uovu uwe mbali, utapotea. Utapotea. Sikiliza, hebu sikiliza. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, akainama kifudifudi, akasema, Bwana zangu, karibuni na wasihi, mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Tumekuja kwa mission maalum, tutakaa uwanjani usiku kucha. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake. Akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyochachwa, nao wakala. Fungu la 4, hata kabla hawajalala. Hey, jamani, hata kabla hawajafanya nini? Watu wa mji, wenyeji wa Sodoma, wakaizunguka nyumba, vijana kwa wazee. Hey, nakwambia usijione mimi niko kijana mdogo. Vijana kwa wazee. Ngoja nikwambie sasa kitu. Acha nimalizie nikwambie kilichokuwa kinaendelea. Vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote wakamwita Lutu, wakamwambia, wa wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu tupate kuwajua, tupate kuwafanya nini jamaa? Hey. Yaani vitoto vikajitokeza, vijana wakajitokeza, wazee wakajitokeza, wakawa wanaimba wimbo, tunawataka wageni wetu, tunawataka tuwatumie, tunataka mademu wetu, tunataka tuwatumie.
Hawajui ni siku ya hukumu. Hey. Yaani vitoto vidogo. Ngoja nikwambie, nimeona rafiki mmoja nilikuwa naongea naye form 4 mmoja mfupi sana, mdogo, au ni yupi kijana aliye mfupi sana, mdogo kabisa katika hii shule? Nani? Hebu aje hapa, aje hapa. Aje hapa. Njoo rafiki yangu. Hebu uje. Hey. Unajua uovu unaoendelea mpaka matumbo yanawaka moto. Rafiki yangu njoo, na binti aliye mdogo sana aje hapa. Rafiki njoo, wala sio wewe, njoo na kujua wewe ni mwaminifu. Njoo rafiki yangu. Njoo rafiki yangu. Njoo tu hapa. Hey. Yaani Sodoma paka changamka. Hey. Paka changamka hujapata kuona. Aje jamani, aje yeyote basi anayejihisi mimi ni mdogo kati yao. Asante sana. Hey. Binti basi aliye mdogo, binti aliye mdogo hapo. Binti aliye mdogo anayejijua hapa shuleni mimi bwana. Wote wananiangukia. Wote wananionya, wewe dogo, rudi. Binti aliye mdogo jamani, aje. Jamani, nataka binti aliye mdogo hapa aje. Tusaidie matroni. Jennifer njoo, umetajwa. Jennifer wahi. Paka changamka Sodoma. Hey. Umeshaona palipo changamka wewe? Umeshawahi kuona palipo changamka? Hey, hey. Yaani ilikuwa ni jioni iliyochangamka hujapata kuona. Vijana wakiimba nyimbo za mapenzi hujapata kuona. Njoo, njoo tu binti yangu, njoo hata wewe, njoo tu hata wewe. Nataka nikwambie mambo yaliyochangamka. Hey. Sodoma pamechangamka. Kijana kama huyu anataka mzigo, mizigo yetu, mizigo. Nataka nikwambie. Nataka nikwambie, dhambi inapozidi hakuna cha mdogo. Ya mdogo kama huyu wamezunguka kwa Lutu, anasema mwanangu we, ule mzigo ni wa kwangu. Yaani pamechangamka hujapata kuona. Yaani kila mmoja ana hamu, anasema ni yupi? Na hili ngoja nikwambie, wakija wageni, hata akihamia binti hapa, wale vijana wasiokuwa na hekima, wale vijana viruka njia, wale wasioelewa vile vinavyotongoza kila anayekuja, si unavifahamu wewe? Yaani vitaanza mashindano kwamba jamaa, acha basi nimemuelewa, acha basi nimeshaongea naye tayari, niachie. Si uliona tulikuwa tunasolve naye pale leo. Yaani akija mgeni kila kamoja kaliko, yani kaliko na tabia kama wale mbuzi wale beberu, kanaanza. Sodoma pamechangamka. Kijana kama huyu amesubiri langoni, anasema huenda mimi mzigo huu ni wa nani? Yaani vidogo vinachungulia, vingine vinaruka vinachungulia kwa Lutu, vinasumbua, hujapata kuona. Mabinti wapo, maana uovu ulizidi, hujapata kuona. Lakini habari ni hii, hawajui ni mwisho wa Sodoma na Gomora. Hawajui sauti hizo hazitasikika tena milele. Nataka nikwambie, uovu unapozidi, vijana kama hawa Ndio wanaomilikiwa mitaani na mamama fulani. Kanaitwa baby wahi basi. Yaani limama lizima kanaitwa kakado wahi baby. Hey, kana baby. Nataka niwaambie ndio mambo ambayo mnaenda kukutana nayo. Bwana wasaidie. Dunia imebadilika. Akina mama wakubwa wanataka vidogo chipukizi. Wazee wale pensheni zinatumiwa na vidogo. Mabinti wadogo wanaomaliza form 4 ndio wanaoingia wanavamia ndoa za watu. Bwana akusaidie ukimaliza form 4 ukamtumaini Yesu. Na hii inahuzunisha, hujapata kuona. Yupo mwanafunzi hapa anasoma, lakini ana mahusiano ya asili, anajua na mme wa mtu. Habari yako ikufikie. Mapambano yanaendelea. Sodoma ya leo imechangamka, hujapata kuona. Habari kufikie. Unapopita unarudi nyumbani, kuna wengine hawaitwi kwa majina. Naitwa tayari mzigo wangu umeingia, umetoka shule. Utaelewa baadaye. Mzigo wangu unaingia. Hivi una akili kweli? Kwanza unaitwa mzigo. Yaani binti unaitwa mzigo. Wajamaa wamegawana, wanasema hili chimbo langu, empire yangu, mwanangu, niachie. Niachie. Sodoma imechangamka. Sodoma ya leo imechangamka kwa uovu. Wanachukua, wanaitwa mizigo. Mzigo unafika. Yaani kweli wewe umetoka shule kabisa, unajua baba nimeenda kusoma, lakini unapopita mtaani tayari ule mzigo wa kajamaa kale, amerudi. Ametoka shule kamenawili, jamaa. Yaani ngoja niwaambie, karne ya uovu, zama za uovu, zama za Sodoma, wapo watu wanajifanya wastaarabu, wako hapa, ni mizigo ya watu mtaani na wametumika. Na kimsingi kile kitu kinachotumika used kinapaswa kutupiwa kwenye dustbin. Sawa jamani? Si ni used. Yaani kabinti hakajitunzi, kanakuwa used kila muda, kakienda likizo kanatumika hata mara tano. Used. Yaani dustbin na kuhusu jioni ya leo. Kwani wewe kanako tumika tumika hako ka nini sasa? Used. Hebu kaangalia uliko nako karibu hapo, huenda na kenyewe kametumika. Yaani ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Hey, wewe nakujua sana, tulia. Unasikia? Sikia. Vinatumika kuliko kawaida. Maandiko yanasema hivi, wazee kwa vijana wakaamka, wakaenda kwa Lutu. Sikia anachokifanya mzee Lutu. Sikia anachokifanya. Utagundua hapa kwamba utagundua kitu fulani. Wakamwita Lutu, Wakamwambia, wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Uwatoe kwetu. Tupate kuwajua, tupate kuenjoy. Wako wapi? Homosexual imeanza zamani. Na ngoja nikwambie, kuna watu hata miongoni mwetu vijana wanachorwa ni wahanga wa mapenzi ya jinsia moja. Bwana atusaidie jioni ya leo. Kizazi hiki ni kiovu. Uwe nacho makini, binti na kijana uliyeko hapa leo. Anasema tupatie mapenzi ya jinsia moja. Vijana wanatetea leo, na ndivyo walivyofanya kwa Lutu. Wanasema tunatetea, ndio. Hebu sikia jambo hili. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msitende vibaya hivi. Fungu la 8. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajajua mtu mume. Hebu sikiliza. Sasa Lutu hajui kwamba mabinti zake wametumika tayari. Hajui. Sikiliza. Na wasihi niwatolee kwenu, mkawafanyie vilivyo vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatendee neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Jamaa akasema, Lutu, wale si kila siku mtaani tunawajua, yaani hakuna wanachotuficha, kila kitu tunajua, nguo zao za ndani tunajua, au tukwambie? Unafikiri uovu unapozidi, yaani unatembea ka binti unavua kwa kila ka kijana, kwa kila mwanaume, binti, yani unavua kwa, yani sketi yako hiyo ni ya kufungua tu kwa kila mwanaume, huna umu. Wanatangaza yule, kwani hujui? Kama leo hajavaa hivi basi sio nabii, lakini nenda ukamuone. Nenda kamuone. Vijana kama hawa wako kwenye lango la Sodoma. Wanamwambia Lutu, Lutu, mabinti zako yupi ambaye simjui? Ni yupi sasa binti ambaye simfahamu? Ni yupi binti yako ambaye sijatoka naye? Ni yupi binti yako ambaye sijafungua sketi yake? Wanaume wako kwenye lango wanauliza yupi, tuambie yupi. Natamani ingekuwa leo awepo hata mmoja hapa kusekwa aseme yuko binti mwaminifu anayebaki mwaminifu. Kizazi kiovu anabaki kuwa mwaminifu. Kizazi cha kufungua sketi sana anabaki kuwa mwaminifu. Vijana wa kufungua zipu sana anabaki kuwa mwaminifu, maana ameitwa na Bwana. Lakini sasa ngoja nikwambie, nikuuliza swali moja tu hapa, swali moja. Ni yupi kwetu hapa ambaye sketi yake haijawahi kufunguliwa? Sikuulizi wewe, nimeacha. Hebu mrudi. Nilikuwa tunasemea vidogo kama hivi. Yaani viko kwenye lango, vinauliza we Lutu, mzigo uko wapi? Yaani vingine vinazunguka nyuma, mizigo iko wapi? Lakini sio huyu. Haleluya. Sio huyu. Na huyu kijana atafaulu sana kwa jina la Yesu.
Hebu kaketi rafiki yangu. Ilikuwa ni jioni iliyochangamka, ni jioni iliyojaa mawazo ya uovu kwa watu wa Sodoma na Gomora. Lakini ngoja nikwambie, wanahangaika na watu ambao mikononi mwao wamebeba uzima wa milele au kupotea milele siku hiyo hiyo. Wanahangaika na watu ambao wametoka kwa Ibrahimu wakatamka mibaraka, wao wakawatamkia laana na kupotea milele. Hukumu inakuja. Na watangazia haitachagua kijana, maana kuna vijana wengine wanasema nikimaliza chuo, nikimaliza form 4 ndipo nitajipanga kimaisha ya imani. Umechelewa. Anza leo kumtafuta Bwana. Anza leo kuwa mwaminifu. Hata kama uko kwenye giza, anza leo. Bwana atusaidie sana. Usinipite moko. Hebu tusimame. Ozi unisike Bwana atubariki sana jioni ya leo. Natamani kuita kijana mmoja katikati ya dunia iliyochafuka kama Sodoma. Yesu anasema kama ilivyokuwa siku hizi siku za Nuhu, kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, watu wakisherekea, mapenzi yakipewa kipaumbele katika maisha, ndivyo itakavyokuwa katika kizazi hiki. Maongezi mengi yatatawala ni mapenzi. Maongezi mengi yatatawala ya dunia hii. Maongezi mengi yatatawala ni mambo ya siasa ya dunia hii. Yupo kijana mmoja anasema, Baba nitengeneze. Katikati ya dunia inayochafuka kama Sodoma na Gomora, nitengeneze jioni ya leo. Haijalishi nimeishi karibu na Sodoma na Gomora, nitengeneze Mwokozi wangu. Haijalishi nimeitwa mzigo wa jamaa fulani, nitengeneze. Jioni ya leo tunaomba tu kwa wale wanaoomba, Baba nisaidie, ninaishi katika vita kali, naweza nikahukumiwa. Na ngoja nikwambie, tutahukumiwa. Matendo yetu ya shule yataletwa mbele za hukumu. Tunafanya matendo maovu wakati mwingine. Wapo wanafunzi wengine wamelisi hata uchawi, yuko shuleni lakini ni mchawi. Tunadhani tumelala watu 500, wengine wamelala nyumbani. Na wanaishi wapo tu hapa. Wapo tu hapa. Yaani tunafikiri tuko wengi, kumbe tumelala na magogo fulani tu, jamaa wamerudi nyumbani. Wanaosema Baba, nina tabia fulani chafu, hata kama sio uchawi, ninaijua mimi. Maneno yangu ni machafu, nina hasira zisizokuwa na maana, ninaishi Sodoma ya leo kwa upande fulani. Nisaidie, naomba nitengenezwe. Mimi mwenyewe jioni ya leo namuomba Baba nitengeneze katikati ya Sodoma ya leo, nitengeneze. Naomba mmoja tuungane nami.
Kumuomba Mungu. Mimi mwenyewe namuomba Baba. Mmoja tu anayeomba Baba hivyo. Tunapoimba beti la pili, kiti chako cha rehema na kitazama, tukitazame pamoja. Piga tu hatua, sogea tu, sogea tuombe pamoja na kiti chako cha rehema. Njoo tuombe pamoja. Na kitazama, magoti napiga pale. Naomba unisikie, unapozuru wengine, usinipe. Asante. Asubuhi ya leo tuliita wale wa ubatizo, nao tena waje hapa. Wale waliojitoa kwa ajili ya ubatizo, tembea rafiki yangu, tutaomba kwa ajili yako. Tembea, maana nawe unatamani kupata ushindi katikati ya Sodoma ya leo. Njoo tu hapa. Lakini hebu mpige hatua moja kila mmoja hapa. Piga tu hatua, utakuwa unakimbia Sodoma ya leo. Piga tu hatua mahali ulipo. Bwana akusaidie sana. Wale waliojitoa asubuhi kwa ajili ya ubatizo, sogea tu hapa. Pasta ataomba kwa ajili yenu tena jioni hii ya leo. Bwana awabariki sana. Sogea. Sogeeni tu hapa, njoni. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Lakini wale wanaoomba kwamba Baba, naomba nishinde, nitengeneze kwa kijana mwaminifu, binti mwaminifu katikati ya kizazi kiovu. Nimewaambia haya, mtakutana nayo katikati ya kizazi hiki kimechafuka mno. Nakwambia ni kizazi cha uovu. Tembea tu, pasta ataomba kwa ajili yenu. Pasta ataomba kwa ajili yenu. Tembea tu, tembea tu. Tembea tu. Pasta ataomba kwa ajili yenu jioni ya leo. Tembea tu, wewe tu mfariji, Baba atakufariji. Wewe tu mfariji, sina mbinguni wala duniani kote, Bwana mwingine. Bwana, Bwana, unisikie unapozuru wengine, usinipite. Sogeni, sogeni tuku. Bwana awabariki sana. Sogeni. Na Bwana unisikie. Tembea tu. Unatamani kubatizwa, njoo. Unatamani ushindiwe Sodoma ya leo, njoo. Bwana atakutengeneza kuwa binti katikati ya uovu, kijana Katikati ya uovu. Tembea tu tuombe kwa ajili yako. Bwana, Bwana, tembea tu tuombe kwa ajili yako. Bwana, naomba unisikie.
Basi tunapoenda kuomba, kila mmoja wetu tumuombe Bwana ya kwamba tusaidie kama ambavyo nyakati za Sodoma na Gomora zilikuwa. Ulimwengu wetu huu, dhambi ile ambayo Mungu alipochungulia na kuangalia Sodoma na Gomora ilikuwa katika wimbi la dhambi hiyo ya uzinzi, na uzinzi ambao ulikuwa umekithiri kabisa. Sasa Mungu akadhamiria kuiangamiza Sodoma na Gomora. Mimi na wewe jioni ya leo, hebu tuombe Mungu atusaidie. Ulimwengu tulio nao huu si salama. Kwa hivyo tunapomuomba Mungu juu ya kuacha dhambi, tumaanishe ya kwamba tunahitaji Bwana tuwezeshe tuache nini. Haitakuwa na maana kama tukija hivi kwa mikutano hii, alafu kwa maungamo na toba hizi, mmoja wetu atoke akaendelee kuishi na maisha ya dhambi. Haitakuwa na maana. Kwa hivyo tunapoomba, hebu jiulize ndani ya moyo. Na wakati mwingine unaweza isitoshe kwamba umesimama, na kama ikikupendeza tunaweza tukapiga magoti. Omba kwa dhati, Mungu atuwezeshe na atusaidie. Tunapoenda kuomba, mweleze Bwana hitaji la moyo wako. Mweleze Bwana shida ulio nayo. Mweleze Bwana jinsi ambavyo shetani amekujeruhi. Mweleze Bwana shetani ambavyo amekutumikisha katika maisha ya dhambi. Na sasa tunapomuomba Mungu atusaidie kwa imani, kwa imani Mungu wetu ni mwema na mwaminifu, atasamehe makosa yetu.